Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOneOfficial. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Kama unakumbuka, kuna kipindi baada ya kuenea taarifa kwamba Rayvanny anatoka na mtoto wa Kajala ni Paula, Harmonize hakuweza kukaa kimya na aliweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao wa kumlaumu Rayvanny kwa kitendo ambacho amekifanya, kwamba anatembea na mwanafunzi ambaye bado anasoma na kutokana na sheria Tanzania jambo hilo sio zuri. Sasa mambo yamegeuka, yani kama sahani imegeuka, imemgeukia msanii Harmonize. Unajua sasa Kajala na Harmonize hawako tena katika mahusiano. Sasa jambo hilo watu wengi wamekuwa wakitaka kujua ni sababu gani iliyompelekea kwamba Harmonize na Kajala waweze kuachana. Sasa leo msanii Rayvanny ameweza kuweka wazi kile ambacho kimesababisha Harmonize na Kajala kuweza kuachana. Rayvanny ameweza kuandika maneno marefu sana ambayo nikiwa TheOneOfficial nitakusomea. Harmonize ameweza kupostiwa na Rayvanny na Rayvanny akaweka caption na kuandika hivi: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatumia hadi utupu wako bila hata kuogopa. Unatumia hadi utupu wako bila hata kuogopa. Nafasi ulionayo kwenye jamii kujizalilisha kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya aina gani sana ulionayo? Yaani kila nikikuwaza sipati jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedheha hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachozalilisha wanawake hasa akina mama? Hivi hukufikiria mama ambaye alikupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka kutembea na mwanawe wa damu, yani mwanawe wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua, akisikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu. Wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakujatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Maneno haya ya Rayvanny ambayo yameenda moja kwa moja kwa msanii Harmonize. Tunakumbuka Harmonize alifanya kama hivi kipindi ambacho Rayvanny alitoka na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala. Inadaiwa kwamba Harmonize ameposti picha za utupu na kumtumia mtoto wa Kajala Paula, kitendo ambacho kinaonekana ni kama kujidhalilisha akiwa Harmonize. Sasa baada ya caption hiyo ndefu sana, kukawa na komenti mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakitaka kujua kiundani hasa ni kitu gani ambacho kimeweza kutokeza. Unajua hizi ni kampuni mbili tofauti. Hapa kuna WCB na hapa kuna Konde Boy. Inawezekana ni ugomvi tu wa hizi timu mbili. Wengine wameweza kusema kwamba da jamani kimeumana. Wengine wanasema kwamba safi sana, umelipiza kisasi. Yaani kama alivyofanya Harmonize, Rayvanny naye ameweza kulipiza kisasi kwa kile ambacho Harmonize amekifanya. Umeona sasa? Yaani hapa Rayvanny ameweza kulipiza kisasi kwa kile ambacho Harmonize amekifanya. Inadaiwa kwamba Harmonize ameweza kujipiga picha za utupu na kuweza kumtumia Paula Kajala huku akimtaka kimapenzi mtoto huyo wa Kajala. Sababu hii ikapelekea Kajala kuweza kuachana na Harmonize. Mpaka leo watu hawa wawili hawako pamoja.
Diamond Platnumz, Sallam SK hadi sasa hakuna kitu chochote ambacho wamekiongelea kutokana na swala hili ambalo linaendelea. Kipindi ambacho Rayvanny ana matatizo, Harmonize ameonekana kufuatilia sana ishu yake mpaka kwenda vituo vya polisi akimshtaki na kumlaumu Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya. Tunajua kwamba hizi timu mbili zina matatizo sana, yani Rayvanny na Harmonize. Tunajua kwamba Rayvanny yuko pale WCB, lakini Harmonize yuko Konde Gang. Inasemekana kwamba wawili hawa hawapatani, yani hawa ni paka na panya, kwamba Rayvanny ameweza kulipiza kisasi kwa kile ambacho amefanyiwa na Harmonize. Hadi sasa hizo picha za utupu hazijaweza kupostiwa kwa sababu ya kuweza kuchafuliwa jina Harmonize. Lakini inasemekana kwamba hizo picha Harmonize amejipiga na kumtumia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula Kajala, na Paula hakuweza kukaa kimya, akamwambia mama yake kwa kile ambacho Harmonize amekifanya. Jambo hilo likapelekea Kajala aweze kuachana na Harmonize kwa sababu Harmonize alitaka kumtoka kimapenzi na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala, yani anataka kula kuku na kifaranga chake. Paula Kajala amezidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na shepu yake iliyokuwa nzuri, na mtu huyo ameonekana kupendwa sana wasanii wakubwa kubwa, hasa Rayvanny. Rayvanny moyo wake sasa uko kwa Paula Kajala, lakini Harmonize naye alidaiwa kumtaka kimapenzi huyu mtoto wa Kajala. Sasa kumekuwa na sitofahamu kubwa kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Hadi sasa uongozi wa WCB na uongozi wa Konde Gang hakuna kitu chochote ambacho wameweza kukiripoti. Inasemekana kuwa jambo kubwa ambalo limetokezea ni hili kwamba Harmonize amejipiga picha za utupu na kumpostia Kajala, yani mtoto wa Kajala, mtoto huyo, picha hizo kuweza kuzivujisha kwa mama yake. Hapo ndipo ikawa mwisho wa mapenzi kati ya Paula Kajala na Harmonize na Kajala na Harmonize. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Nachokuomba drop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi East Africa. Asante.